Benjamin Mkapa ni sawa na mwamba ulioanguka. Hekima na busara zimelala. Upande fulani wa shilingi, Mkapa alikuwa bora sana. Fahamu mambo 20 kuhusu Benjamin Mkapa. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, mwandishi na mchambuzi wa masuala ya kihistoria na kijamii. Mimi ni msimuliaji wako Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Jamani ndugu zangu, hakuna nguzo kuu hapa duniani kama kuishi kwa upendo, kusamehe pale tunapokoseana, kutokuishi kwa vinyongo moyoni. Tujifunze kutoweka visasi kwa watesi wetu. Tujifunze kumshukuru Mungu kila uchwao, tuheshimu mazingira yetu. Lakini pia itapendeza sana wakati mwingine kama tutakuwa na akiba ya maneno. Kwa sisi Wakushi tunaita ubuntu. Kwa nini basi kama binadamu unapaswa kufanya hivyo? Hii ni kwa sababu hakuna timiliki na maisha, ila pia hakuna mtu mwenye uwezo wa kuishi milele. Pumzika kwa amani, William Mkapa. Namba 1. Naamini hivi tunavyoongea, Mkapa amekwisha kukutana na rafiki yake kipenzi Kambarage Nyerere. Hakika tutawakumbuka kwa mengi. Alifanya mambo mengi sana makubwa katika maisha yake na katika uongozi wake. Atakumbukwa pia kwa kujenga uwanja wa Taifa, na hii ni baada ya kuona mashabiki wa Simba wamejazana uwanja wa ndege airport. Akaona sio sawa taifa kubwa kama Tanzania likakosa uwanja wa Taifa. Akajenga uwanja mkubwa sana ambao leo hii unatumika. Watanzania wanafurahia matunda ya uwanja huo. Namba 2. Baada ya mwaka 1992, mataifa mengi barani Afrika yalijiingiza katika mfumo wa vyama vingi, na hii ni baada ya mfumo wa chama kimoja kuleta majanga makubwa. Umoja wa Kimataifa kupitia Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani uliyataka mataifa yote ya Afrika kuwa na mfumo wa ukusanyaji kodi ili kujiendesha yenyewe. Ilikuwa ni moja masharti ya mataifa makubwa katika kuyapatia misaada mataifa ya Afrika. Mwaka 1995, Benjamin William Mkapa alikubaliana na Umoja wa Kimataifa, na mnamo mwaka 1995 mzee wetu Mkapa akaanzisha TRA. Mpaka tarehe 1 mwezi wa 7 1996 TRA ilianza kufanya kazi, na alianzisha mfumo huo wa ukusanyaji mapato kwa ajili ya kuliongezea taifa mapato. Alikuwa ni William Benjamin Mkapa, ambapo jina la Mkapa ni jina la mjomba wake. Hivyo anakumbukwa sana kwa kutuanzishia TRA ambayo leo inaliingizia taifa mapato makubwa sana kwa mwezi. Kulingana na uchambuzi wa kitabu chake cha My Life My Purpose, anadadavua kwamba Mkapa aliingia madarakani huku serikali ya Tanzania ilikuwa na uwezo wa kununua chakula chake yenyewe kwa muda wa mwezi mmoja, ila mpaka anaondoka mwaka 2005 serikali ilikuwa na uwezo wa kununua chakula chake kwa muda wa miezi 5 mpaka 6. Na hicho ni kiwango cha pesa za kigeni tulizokuwa nazo. Lengo kuu la kuanzisha TRA lilikuwa ni kuikomboa Tanzania katika hali mbaya ya uchumi na umasikini. Wakushi tunasema asante sana mzee wetu. Na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, uende ukamsalimie Nyerere, mwambie kwamba huku Tanzania tupo kwenye uchumi wa kati hivi sasa, lakini bado tunapambana na muovu shetani. Ila mambo ni mengi na muda bado ni mchache, lakini Mheshimiwa Mkapa apeleka salamu kwa Nyerere kwamba Watanzania wamekumisi. Namba 3. Kulingana na uchambuzi wa kitabu chake inaelezwa kwamba baba yake mzazi Mheshimiwa Mzee William Matwani alikuwa mpishi msaidizi huko Misheni Ndanda. Wamishonari wakambatiza, wakamfundisha kusoma, kuandika na kuhesabu na kumfanya katekista kama ilivyokuwa zamani. Watu wengi sana walikuja kuwa viongozi baada ya kushikwa mkono na wamishonari. Hata Nelson Mandela Ni zao la umishonari. Hata Robert Mugabe ni zao la wamishonari. Pia hata baba wa taifa Julius Nyerere ni zao la wamishonari. William Mtwana alipelekwa Lupaso ambapo alieneza dini na kufundisha Bush School ya wamishonari. Wazungu hawa. Ndiyo maana ndugu yangu Mali Hoja anadadavua kwamba sio wazungu wote ni wabaya. Wazungu kuna mahali wametusaidia sana, naungana naye kidogo sana. Wazungu waliona kipaji na nidhamu ya Mkapa, wakamchukua na kumtengeneza. Ndiyo maana akawa kiongozi mkuu wa nchi mpaka leo tunamkumbuka. Kapumzike kwa amani Benjamin Mkapa. Namba 4. Mzee William Mtwana umri ulipofika akaona sio vyema kuwa mpweke. Alimuoa Bibi Stefania Ndambanga ambaye hakujua kusoma wala kuandika. Walijaliwa watoto wanne, Benjamin akiwa wa mwisho ambaye amezaliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1938. Kulingana na kitabu cha My Life My Purpose kinaelezea kwamba kama ilivyo kwa kabila la Makua, Benjamin alipewa jina la ujombani, yaani Mkapa. Hakuwa nyuma katika elimu, ni moja ya kiongozi ambao wamebukua sana. Baada ya kumaliza shule ya msingi huko Ndanda, alienda kusoma tena katika shule ya wamishonari, kwa maana kwamba Pugu Sekondari. Baadaye akaona hii kama haitoshi, akaenda kuongeza elimu yake huko Makerere, Uganda, ambapo huko alisomea Bachelor of Arts in English. Ndiyo maana huyu mjomba anaongea English balaa tupu, sio wengine wanapoongea English wanachanganya na Kisukuma na Kinyakyusa ndani yake. Yaani ukimwambia Mwakilembe kule Mbalizi Mbeya na mzee Mwambope pia mzee Shio kule Kilimanjaro waongea Kiingereza, unaweza ukahisi wanatafuna kokoto. Natania kidogo. Namba 5. Haya, twende na mzee wetu Mkapa. Baada ya kutoka Uganda mwaka 1962, akaona haitoshi kabisa, akaenda kuongeza elimu huko chuo kikuu cha Columbia, University of Columbia. Kule akasomea na kuchukua Masters of International Affairs. Alisomea hayo mambo maana alitambua analo jukumu kubwa sana mbeleni, na jukumu hilo ni kwa ajili ya kuwakomboa na kuwaamsha Watanzania waliolala, pamoja na kudumisha ushirikiano na umoja wa kimataifa. Lakini vijana wa sasa mnasoma ili mkawaringishie ndugu zenu huko mtaani, ndio maana mnapigwa kipapai kimoja mnatulia. Itumieni elimu kulisaidia taifa, itumie elimu kumwenzi William Mkapa pamoja na Mheshimiwa Magufuli. Itumieni elimu kujikomboa kifikra. Hakika Benjamin William Mkapa amemaliza safari yake salama. Na kama hiyo haitoshi, na kwa kuwa elimu haina mwisho, Benjamin Mkapa alifanikiwa kusoma vyuo vingi ikiwemo Kenyatta University na Open University. Hakika Mkapa alikuwa kijana mtiifu na mwenye roho ya kiutumishi, ndio maana mwanzoni alitazamiwa kuwa padri. Mungu akupe uvumilivu huko uliko. Sifa kubwa aliyokuwa nayo Mkapa na kumfanya aheshimike popote alipotia mguu wake ni pamoja na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Pale alipotakiwa kuongea jambo fulani, watu wa namna hii huwa wanaitwa orators. Malezi ya mama yake alimfanya Mkapa kuwa mtu bora kabisa. Ndiyo maana aliyekuwa waziri mkuu katika utawala wa Mkapa, Bwana Frederick Sumaye, aliwahi kusema kwamba Mkapa alikuwa mtu safi sana na anashukuru kwa kuwa aliaminiwa naye na kufanya kazi naye kama waziri mkuu wa muda wa miaka 10. Namba 6. Mheshimiwa Mkapa alijiunga katika siasa za ukombozi akiwa anasoma huko Makerere, Uganda mwaka 1962. Hivyo kwa lugha nyepesi, Benjamin Mkapa alijiunga na TANU, Tanganyika African National Union, miaka 1960 akiwa masomoni. Alikuwa na maono ya kulipigania bara la Afrika. Tangu akiwa kijana mdogo sana, alitaka kuona Afrika inasonga mbele. Mara kadhaa wakati fulani aligombea nafasi ya uwenyekiti wa TANU Lakini kwenye uchaguzi huo hakushinda, bali alishinda mpinzani wake. Lakini cha kushangaza, alipigiwa kura nyingi sana na wanawake. Hii ilimaanisha kwamba watoto wa kike walimpenda sana William Mkapa. Lakini sio kwamba walimpigia kura nyingi kwa sababu walimpenda kimahaba, hapana. Walimpenda kwa sababu Mkapa alikuwa anajua kujieleza vyema kuliko mpinzani wake. Haya yote yapo kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose. Na hata baada ya Mkapa kumaliza muda wake wa urais mwaka 2005, bado hakukaa kimya, bali aliendelea kuihudumia jamii katika maeneo mbalimbali. Kwanza alifungua Mkapa Foundation ambayo ilikuwa inafanya kazi kwa ukaribu sana na Bill Clinton, huku lengo kuu likiwa ni kusaidia jamii katika masuala ya afya pamoja na kupambana na dubwana HIV AIDS. Hata alivyomaliza muda wake, Mkapa aliendelea kulisaidia taifa na Afrika kwa ujumla katika staili ya kipekee sana hakika. Namba 7. Benjamin William Mkapa katika ukoo wa Mwafrika amekuwa akitumika katika kutatua migogoro mbalimbali. Hivyo amekuwa akitumika kuhakikisha kwamba suala la amani linapewa kipaumbele zaidi. Ndiyo maana mwaka 2019 aliwahi kusema kwamba wingi wa vyama vingi vya siasa ni moja dalili ya kudhoofisha siasa za Afrika. Mchango wake Mkapa hautasahaulika katika taifa la Burundi. Itakumbukwa hata mgogoro wa Malawi na Tanzania juu ya Ziwa Nyasa, Mkapa alifanya kazi kubwa sana. Mgogoro wa Sudan Kusini tangu mwaka 2010 amekuwa akipambana kurudisha maelewano. Mkapa ametumika kutatua mgogoro wa kisiasa nchini Kenya mwaka 2008. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana ndani ya SADC. Oh, Mkapa umefanya mambo mengi makubwa sana. Kimwili haupo nasi, ila kiroho tunaamini uko nasi. Mwenyekiti wa kamisheni wa Umoja wa Afrika amedokeza na kudai kwamba amekufa msuluhishi. Sambamba na Uhuru Kenyatta amedai kwamba tumepoteza msuluhishi, maana baada ya uongozi wake alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kusuluhisha migogoro mbalimbali barani Afrika. Namba 8. Mwaka 2014 nilibahatika kusoma kitabu kimoja cha The Belgian Congo, yaani Heart of Darkness, ambapo kitabu hicho kimeandikwa na mtaalam Joseph Conrado, mmoja ya mwandishi ambaye aliwahi kusema kwamba endapo Kongo wataamua kutumia mali zao vyema, watakuja kuwa moja ya taifa kubwa duniani ndani ya miaka 10 tu. Ila mbali na utabiri huo wa Joseph Conrad, Kongo bado imezidi kuwa taifa masikini duniani hakika. Yaani viongozi wa Kongo wanaendesha nchi katika mfumo wa kwamba matatizo madogo wananchi wanapaswa kujitegemea. Wakongo waliokosa mtu wa kubadilisha mfumo wa kiuchumi ili uje ulete maendeleo yatakayonufaisha wote. Unatambua kwamba kipindi mtaalamu Mkapa anaingia madarakani mwaka 1995 ndio kipindi ambacho Rwanda wametoka kuchinjana kama kuku, ila Kagame akaifumua nchi na kutengeneza upya. Ndiyo maana Rwanda iko pale ilipo, na kwa Tanzania kiuchumi haikuwa katika hali nzuri sana. Hivyo moja mchango mkubwa wa kiongozi Benjamin Mkapa ni pamoja na kuleta mabadiliko makubwa kiuchumi. Ndiyo maana katika utawala wa Mkapa serikali ilikuwa na hali nzuri sana kiuchumi hata kwa mtu mmoja mmoja. Namba 9. Mkapa tunamwangalia katika pande mbili tofauti. Mchango wake katika kukuza uchumi unapaswa kuheshimiwa, na hii ni kulingana na utashi wa Mkapa kuirudisha Tanzania katika ramani ya dunia ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu sana. Mkapa alivyokuwa anaondoka madarakani, uchumi wa dunia ulikuwa unakuwa kwa 7%. Mkapa alipoingia madarakani kwa awamu ya kwanza, alifanya mambo makubwa mno ambayo pengine alisaidia pakubwa katika maendeleo ya taifa. Ni bora wanafunzi wakafundishwa pia mchango wa Mkapa sana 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 wale vijana waliozaliwa miaka 2000 Wanamfahamu Diamond Platnumz na Alikiba peke yake. Namba 10. Mwaka 1996 Mkapa aliona haitoshi, akaanzisha TRA mahususi kwa ajili ya kukusanya kodi, maana itakumbuka kwamba tulikuwa tunatoka kwenye ujamaa na kuingia kwenye ubepari. Mkapa aliona haitoshi, akaanzisha mfumo wa VAT mwaka 1998. Katika muhula wake huo wa kwanza alianzisha PCB, baadaye miaka ya 2008 ikaitwa PCCB. Hii ilianzishwa na Mkapa. Pia alikuwa mtu mwenye maono makubwa, japo alikuwa na mapungufu yake ambayo tutayazungumzia kwa wakati mwingine. Kwa nini tunasema kwamba Mkapa alifanya mageuzi makubwa sana ya kiuchumi katika taifa letu la Tanzania? Mkapa hakupoa wala hakuboa. Baadaye Mkapa alianzisha TANROADS pamoja na Sumatra, bila kusahau EWURA. Akaona haitoshi, Mkapa kaanzisha BRELA na TASAF. Lakini pia Mkapa aliona haitakuwa sawa kama hataanzisha NHIF. Na baadaye kubwa kuliko, Mkapa alianzisha National Business Council. Katika muhula wake wa kwanza alifanya mabadiliko makubwa sana, na itakumbukwa kwamba alikuwa ndio rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia kupitia mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Viongozi wengi miaka 1960 mpaka mwaka 1990 walikuwa na mawazo mazuri na mikakati mikubwa ya kubadilisha maisha ya Afrika, lakini wengine baadaye walikuwa kuja kuwa viongozi wa babe sana na kusahau malengo makubwa waliojiwekea ndani yao. Ila kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Mkapa alionyesha uzalendo kwa taifa lake, maana wakati mwingine alikuwa anapinga sana unyonyaji barani Afrika. Alitaka watu wanufaike na rasilimali za Afrika. Namba 11. Mwaka 1960 mpaka 1970 Mobutu Sese Seko alijenga moja ya hospitali kubwa sana nchini Kongo. Hospitali hiyo aliyojenga Mobutu mpaka mwaka 2000 ilikuwa inahudumia watu 3,000 kwa siku moja. Kipindi Mobutu anajenga hospitali kubwa hapo Kinshasa, Afrika Kusini, hakukuwa na hospitali kubwa kama hiyo ya Mobutu. Watu kutoka Afrika Kusini na maeneo mengine walikuja kutibiwa hapo Kongo katika hospitali ambayo Mobutu alianzisha na kuipa jina la mama yake, yaani Mama Yemo. Mpaka leo hii inaitwa Mama Yemo Hospital. Mobutu alifanya kujenga hospitali na kuipa jina la mama yake, ambaye anasadikika kuwa moja ya mtu mwenye mchango mkubwa sana katika ukuaji na umaarufu wa Mobutu. Hivyo mama yake Mobutu aliaga dunia mwaka 1971, na kuanzia hapo ndipo Mobutu akajenga hospitali na kuita Mama Yemo Hospital. Viongozi wa Afrika wana uwezo wa kufanya makubwa Afrika wakiacha kutumika na wakubwa wao wa kazi, alisema Joseph Conrad kwenye kitabu chake cha Hearts of Darkness, kwamba miaka 10 inatosha kabisa kulifanya bara la Afrika tajiri duniani. Namba 12. Muhula wa kwanza wa Mkapa kutoka mwaka 1995 mpaka 2000 alifanya mambo makubwa sana. Mwaka 2003 William Benjamin Mkapa alitoka ziarani Ulaya. Itakumbukwa kwamba katika moja ya viongozi ambao Nyerere alituachia basi alikuwa ni Mkapa. Mkapa aliweza sana kuboresha uhusiano na umoja wa kimataifa. Wazungu walimuelewa zaidi Mkapa, maana malezi ya mama yake mzazi na makuzi ya walimu wake kule Masasi yalimfanya Mkapa kuwa mtu wa watu sana. Ndiyo maana hata alipokuwa anasoma alipendwa sana hata na wanawake kule Makerere, Uganda. Basi Bwana Mkapa alipotoka ziarani Ulaya, alikuta mashabiki wa Simba wanashangilia sana hapo uwanja wa ndege wa Taifa, kwa maana kwamba kwa kipindi hicho Simba ilikuwa imetoka kucheza huko Misri. Ndipo Mkapa akashawishika kujenga uwanja mkubwa wa mpira ambao umefanywa kuwa uwanja wa Taifa, unafahamika kama Mkapa National Stadium. Japo vijana waliozaliwa miaka ya 2000 Hawa wanaokosea adabu uwanja wa Taifa eti wanauita uwanja wa Mchina. Kwa kukudokeza tu ni kwamba Benjamin Mkapa alikuwa ni mpenzi mkubwa sana wa mpira, na kama ulikuwa hujui basi tambua kwamba Mkapa alikuwa mshabiki na mwanachama wa Real Madrid. Hawa wanaitwa Madridista. Namba 13. Mwalimu alikiona kipaji cha Mkapa mapema sana. Hakika unajua, kiongozi bora ni yule anayewaandaa viongozi wajao. Nyerere alikuwa ni kiongozi wa kipekee sana. Mwalimu na msaidizi wake Joan Wicken ndiye waliomfundisha ujamaa, na alivutiwa na msimamo wa usawa na umuhimu wa kujitegemea. Kuna mtu ametajwa hapo anaitwa Joan Wicken. Huyu mwanamama nimemchambua katika makala nyingine. Benjamin Mkapa aliunga mkono wazo la jeshi la kujenga taifa na akamwomba Mwalimu, akamkubalia ajiunge kwa hiari. Kiongozi Mkapa alijiunga jeshini na muda mfupi akahitimu mafunzo ya kijeshi na kuongeza uzalendo. Siku ya kuhitimu, Mwalimu alikuwa ndiye mgeni rasmi. Mheshimiwa Mkapa alichaguliwa na wenzie kusoma risala na Mwalimu alicheka sana alivyomtambua kuwa ni yeye, kwani amepoteza ratili nyingi za uzito wake. Ndio maana huwa nawaambia vijana wangu akina Justin, Daudi, Liza kwamba jeshini siyo sehemu ya kujenga kitambi, lakini huwa hawanielewi. Kulingana na mikiki mikiki ya jeshini, Mkapa alikuwa slim lakini yuko fiti. Mheshimiwa Mkapa aliita huko the clinic. Yote hayo yamesimuliwa kwenye kitabu alichokiandika Mheshimiwa Mkapa enzi za uhai wake kinachoitwa My Life My Purpose. Namba 14. Kwa kuwa Mkapa alijifunza mambo ya magazeti kupitia gazeti la Mirror nchini Uingereza, hivyo alipenda sana mambo ya uandishi. Kipawa hicho alikuwa nacho, hivyo basi mnamo Aprili 1972 Mwalimu alimteua kuwa mhariri mtendaji wa Daily News. Muda mfupi baadaye Mwalimu alimteua kuwa press secretary wa rais. Mkapa anasema huu ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yake kama mwanasiasa. Mwaka huo huo Mwalimu alimwagiza aanzishe shirika la habari Tanzania SHIHATA na kuwa mtendaji mkuu wake. Kama hiyo haitoshi, mwaka 1976 akamteua balozi huko Nigeria. Mwaka mmoja baadaye akaitwa tena. Kipindi anakwenda Nigeria, hatukuwa na uhusiano mzuri sana na taifa hilo, ila Mkapa alifanya kazi kubwa sana kuimarisha uhusiano. Namba 15. Mkapa alifahamika kama The Clinic, na baada ya kutoka Nigeria Mwalimu akamteua kwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Hapa alikuwa kama msaidizi wa rais, kwani Mwalimu ndiye aliyeendesha mambo ya nchi za nje. Alifanywa pia mbunge wa kuteuliwa. Aliteuliwa kuwa balozi wa Canada mwaka 1982. Kama hiyo haitoshi, balozi Marekani mwaka 1983 hadi 84. Mambo yakazidi kumnyokea mzee wetu Mkapa, na kwa kuwa utumishi ulikuwa umejaa ndani yake, akateuliwa waziri wa habari na utamaduni mwaka 1980 hadi 1982. Waziri wa mambo ya nchi za nje tena 1984. Ndiyo kipindi hiki ambacho Mkapa alifanya kazi kubwa ya kuisafisha Tanzania, maana kitendo cha Tanzania kuivamia Uganda kilikosolewa sana Umoja wa Kimataifa, lakini pia na Umoja wa Afrika. Benjamin Mkapa alipambana vikali kwa mtetezi wa Tanzania popote alipoenda. Hakika alikuwa mzalendo. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii kwa ajili ya kuzidi kupata simulizi mbalimbali za kusisimua.